Changamoto zinazoikabili jamii yetu, tuliona ni vema tukiongeza idara ya ubunifu, yani innovation, ili ijikite katika utafutaji wa suluhu na ufumbuzi wa matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii yetu kwa ujumla. Hata hivyo, bado tutaendelea kutafuta mbinu za kukiwezesha chuo kuwa na maabara ya tafiti zote za kisayansi, nishati mbalimbali na mashamba darasa ya mifano ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa utaalamu wa kisasa, kilimo, mifugo, uvuvi na uhandisi wa nyenzo mbalimbali zikiwemo za viwanda. Nia yetu ni kukifanya chuo kiwe na nafasi muhimu zaidi katika kuchangia harakati za Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia inaona umuhimu wenu kwa maendeleo yetu, na ndio maana tunaona ipo haja kwa taasisi hii kuingia Zanzibar kichwa na miguu yake. Serikali yetu iko tayari kuwapatia kiwanja kujenga kituo chenu cha pili kwa ukubwa hapa Tanzania. Tunaamini kuwepo kwenu Zanzibar kichwa na miguu kutasaidia sana kudumisha muungano wetu. Kama kwa sasa haitawezekana kujenga jengo lenu wenyewe, basi muendelee na ruksa inatolewa ukitumia jengo mnalotumia hivi sasa hadi hapo baadaye uwezo utakapopatikana wa kujenga jengo lenu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ndugu wahitimu, ndugu wageni waalikwa, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kuwa elimu ni haki ya msingi ya binadamu, serikali ya awamu ya tano imeamua kubeba wajibu wa kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo kwa watoto wote waliofikia umri wa kwenda shule. Uamuzi kama huo umefanywa pia na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni wazi kuwa kuwepo kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kunatupa matumaini kwa mtoto wa Kitanzania anayeanza darasa la kwanza leo, ana uhakika wa kupata elimu mpaka ngazi ya chuo